Masuala kwamba utaonekana kwenye TV platform, YouTube huko kashapata platform. Ndugu ambaye ulikuwa huna mpango wa kuigiza, sasa hivi vipi huko simu?
Simu zinaita kama ambavyo Vaileth amezungumza, na mwenyewe mkataba wangu unakuwa hauruhusu kufanya kazi za YouTube. Lakini kwenye kazi za TV inaruhusiwa. Kwa hiyo mimi mara nyingi nishagawahi kutafutwa kama na watu wawili au watatu hizo kazi za huko kwenye TV.
Okay. Okay.
Nilivyotafutwa mimi nikaunganisha na uongozi. Kwa hiyo sasa sijajua labda kama walishindwa na malipo na nini, hivyo sijawahi tena kufuatilia.
Kwani kazi za TV zikoje?
Du.
Yaani labda nimsaidie.
Labda nisaidie mdeo.
Kazi za TV ni hivi, kimfano kama sisi si Asma Film, si ndio?
Yeah, sure. Yeah.
Lakini labda kuna Azam TV, kuna DSTV ambao wao wana kazi zao kama Kombolela labda na nyingine nyingine.
Yeah, sure.
Ndio hicho anachokimaanisha.
Yaani maanake zile platform ambazo zenyewe zinaadili moja kwa
Yeah.
Upo kwenye ving'amuzi, si ndio hivyo ila sio YouTube.
moja. Yeah.
Hapo sawa.
Sure. Sasa turudi hapo hapo kwa Vaileth. Tumezungumzia mafanikio, tumezungumzia safari yako. Ni ipi moment ambayo ilikuwa ni ngumu sana katika kuanza maisha ya uigizaji, lakini pia katika kuanza kuwa mwigizaji mpaka hapo ulipofikia? Yaani moment ambayo umekutana nayo walau ikawa ni ngumu sana kuivuka katika kuwa mwigizaji.
Moment ngumu ambayo nilishawahi kukutana nayo.
Uliwahi kukutana nayo. Either location, katika kujitafuta.
Kwa upande wangu mimi, safari yangu naweza nikasema haikuwa ngumu sana. Sikupitia vitu vigumu ambavyo labda vingeacha historia mbaya labda kwenye maisha yangu. No.
Okay.
Moment nyingi ni nzuri ambazo nimepitia.
Okay.
Ya, yani moment mbaya ni chache mno ambazo hata siwezi nikasema kwamba ziliniumiza. Hapana, hapana, sikupitia hizo moment, nisiongope, Mungu ananiona.
Sure.
Safari yangu kidogo haikuwa ngumu sana. Naweza nikasema moment nzuri tu ambazo nilipitia, nikawa kama kuna moment nzuri ambayo nilipitia naikumbuka mpaka kesho, siku ambayo nilipata ile tunzo.
Sure. Okay.
Ile ni moment nzuri naweza nikasema, yani I say ilinifanya niwe, nilijiona mtu tofauti, na kuanzia pale nilikuwa najitafsiri tofauti mimi mwenyewe kuanzia ndani.
Sure.
Kwamba yeah.
Of course tuzo ya kuchukua Afrika Mashariki sio ndogo, yani ni kubwa. Yani imagine unajiangalia kwamba mimi kati ya wale wote nimechukua mimi.
Yeah, kwa nini niwe mimi?
Wakati ujue Kenya kuna movie ilikuwa inatesa sana, ile movie inaitwa Viusasa Neema. Yani kwa naangalia movie mbili, hiyo ya Neema Viusasa na hii hapa movie ya hawa. Yani kuna namna ambavyo yani walitaka kwamba kutaka, yes, yani zilikuwa zinachuana sana kwenye YouTube.
Zilikuwa zinachuana kama leo PSG na Arsenal.
Yani ukienda kuangalia, yes. Japo wao walikuwa hawapati namba sana, lakini ni movie ambayo unaona ilikuwa inachukua time ya watu sana kwa namna ambavyo story yake imeandikwa na namna ilivyo. Kwa hiyo umepitia moment nzuri. Mtu ambaye siwezi kumuuliza moment ni Irene. Kwa sababu Irene yeye kiufupi yani kwamba ni unajua wale wanasema wanaita Zalila Mentale ndio huyo hapa sasa kapita chup.
Alijeishia kwa Professor Jay.
Hey, yani ndio huyo hapa sasa kapata hilo. Au ndio una moment ngumu unataka tudanganye. Tunakubali kudanganyika.
Kwenye safari ya sanaa? Hapana, labda maisha mengine huko, lakini kwenye safari ya sanaa? Yaani safari ya sanaa imenirahisishia yani vitu vingi sana.
Haya maisha mengi. Okay.
Labda maisha mengine huko ya huko ndo.
Da. Tupe hiyo moja ya A. Yaani hiyo nimeipenda mwanangu. Share na sisi tupate experience. Unatufundisha, tunajifunza.
Mungu wangu.
Hiyo ya A yani ilikuwaje? Kwa nini A? Share na sisi hiyo
Vitu ni vingi, lakini naweza yani kwa kitu kimoja tu, yani ambacho mpaka leo sijawahi kusema labda nimekiachilia au hivyo, ni kifo cha mwanangu.
moment. Kimoja tu. Sure. Okay, pole sana by the way.
Kwa hiyo yani baada ya kifo cha mwanangu ndo yani vitu vingi vilibadilika. Kwa hiyo ni moment ambayo huwaga sisahau yani maisha yangu yote.
Okay. Pole sana. Sasa vilibadilika sasa yani kwa yani improvement au yani vilibadilikaje? Kwa sababu mwisho wa siku tunafahamu kwamba mtu yani najaribu kuwaza mtoto aliplay part gani labda kupeleka mbele au kurudisha nyuma.
Sijui nisemeje. Da. Yani kwa sababu baada ya kifo cha mwanangu, kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo nilijifunza.
Okay.
Ya, nilijifunza vitu vingi sana kwenye maisha ya kawaida.
Okay.
Lakini pia Mwanangu alivyoondoka kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo tuseme aliondoka navyo ambavyo yani ndio maana yani nasema ni kitu ambacho nashindwaga kukisahau kwa sababu yani baada ya kifo hicho ndo yani vitu vingi yani vilikuwa haviko sawa. Na baada ya hapo ndo nikaingia huku kwenye kuigiza.
Okay. Pole sana. By the way, bwana, maisha yako hivyo. Yaani sisi wote tunasema ni tunaenda huko. Kwa pole sana, ni moment tu ambazo tunapitia. Mdeme, kuna moment ambayo ulipitia unaweza kushare na sisi na anayekusikiliza maybe kuna chochote atajifunza.
Ya, mimi kiupande wangu kuna mambo mawili. Jambo la kwanza,
Yeah.
wakati nafanya sanaa, lakini pia mimi nafanya mambo ya ufundi.
Okay.
Lakini katika ukisema momenti ngumu, mara nyingine hata wale mabosi zangu walivyokuwa wakinitafuta, nikiwaambia nipo kwenye sanaa, huyu hataki tena kazi huyu.
Sure. Okay.
Umeona? Kwa hiyo hata ilipofika muda na nafasi ya kufanya kazi, wanakwambia we muigizaji bwana wewe, we na kazi wapi na wapi.
Sure. Yaani wanaona kama wewe utaigiza tu bwana.
Unaelewa hiyo? Unaelewa hiyo issue
Bongo movie.
Bongo movie.
Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, kimfano kama sasa hivi story ambapo ipo kwa watu wengine, haipo kwetu. Pia tunakutana na changamoto nyingi sana, maswali mengi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nipo hapa nipo pale hivyo yani.
Sure.
Kwa hiyo unakutana na situation ngumu nyingi sana, maswali ni mengi. Umeona, wengine wanakupigia, vipi wewe mbona hatukuoni, unajua zile.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo pia kwenye upande huo pia tunapitia kwenye wakati mgumu. Yeah.
Sure. Vai, nani amekuinspire zaidi? Kuna kipindi nimekutana sana una mention sana ni Elizabeth Lulu. Na jana nilikuwa nazungumza na kuna mtu nilikuwa napiga naye story wakati tunaangalia tunatafuta picha gani tuichukue tuiweke kwenye poster. Kuna picha tukakutana nayo yani copy. Yani tunaona kabisa tukimweka hapa Elizabeth Lulu na wewe tukiangalia hivi. Tunaona mbona kama baba kuna namna alicheza mchezo ambao sio mzuri. Yani tunaona mbona kama kuna namna baba alicheza.
Mapacha au
Yes, yeye ni sio unakumbuka. Yaani tukaona mbona Elizabeth Lulu ukiangalia huku na huku. Alafu tukaja kwenye kauli yako kwamba Elizabeth Lulu wewe kumwangalia na kuinspire. Yaani tukajaribu kwa sababu mnafanana ndo amekuinspire au imekujaje?
No, hapana.
Ni nani kioo chako?
Hapana.
Ukijiangalia unajiona wewe unatamani kufika pale.
Always ni Eliza.
Hey, Elizabeth Lulu wewe kumbe.
Ya, huwa ni mtu ambaye nilikuwa nakuwa namuona. Unajua Eliza anakuwa tunamuona, naweza nikasema kazi zake tunaziona, ameweza kuigiza mdogo mno.
Sure.
Kila mtu ambaye alikuwa na ndoto ya uigizaji, kila mtoto ambaye alikuwa na ndoto ya uigizaji kwa umri wetu sisi tulikuwa tunachipukia, ulikuwa unamuona yeye.
Sure.
Ya, kwa hiyo mi mara zote ni mtu ambaye kwangu yani ni mtu ambaye anani inspire naweza nikasema.
Sure. Sasa simu zinapigwa kwa kumjuza labda kuomba ushauri, tusaidie hiki, ni dada nifanyeje hapa, kwa sababu yeye tayari ni mwigizaji na wewe ni mwigizaji. Ushauri unachukua, ana appreciate kazi zako.
Simu hapana. Kwa simu hapana.
Okay.
I hope anaona ninachokifanya. Kwa hiyo hivyo vingine sijui. Lakini kwa
Hamjawahi kuwasiliana ni bwana Elizabeth Lulu labda kwa muomba ushauri chochote bado?
hapana.
Okay.
Hapana.
Kukutana.
No.
Hapana.
Popa, juzi kati Ndaro alisema, yani direct Ndaro ndo alisema, akasema waigizaji wa zamani wamebaki kwamba bado ndo wao wana mvuto, yani kwamba wale waigizaji wa zamani kwa nini bado wanaonekana kuendelea kushika nguvu kubwa kwenye hii industry, yani kwamba akipita Irene Uwoya, Kajala, tunasema Wema Sepetu, Aunty Ezekiel, Jack Roper wakasimama hapa, yeye Lulu pale, na nyie ambao sasa hivi tunaita upcoming kwa upande wa maigizo, si ndio?
Wema Sepetu. Lulu huyo pia.
Kwa nini bado wana nguvu wakati kwenye muziki ni tofauti? Kwenye muziki akisimama Chidi Benz, akaja akasimama sijui Feruz, akaja akasimama Juma Nature, akasimama, ukamchukua Jay Melody ukamsimamisha pale, Jay Melody ana nguvu. Unadhani ni wapi ambapo kuna shida?
Mimi naweza nikasema kwa ninachokiona.
Okay, kwa unachokiona. Kila mtu atatoa mtazamo wake na mimi nitamalizia mtazamo wangu pia.
Yeah, kwa mtazamo wangu. Waigizaji wa zamani ilikuwa ni kuna value walijiwekea.
Okay.
Kuna heshima walijitengenezea. Sijisemi, yani inatakiwa tujiseme pia.
Okay.
Waigizaji wa sasa hivi kama mi hiyo clip ya Ndaro niliiona.
Okay.
Wao pia walisema kwamba waigizaji wa sasa hivi mtu unaweza ukampigia simu kuna 200,000 hapa, chapu kamwona amefika.
Okay.
Kuna mimi naweza nikasema ni sababu kubwa pia inachangia.
Okay.
Kujibrand imekuwa ni ngumu sana. Yaani unakuta msanii ukimpigia simu, yani ukimtumia tu request hata hajafikiri mara mbili.
Okay.
Ukimwambia sijui nini, tunapatikana kwa urahisi sana. Tofauti na waigizaji wa zamani. If imagine Ruru ni mwigizaji wa zamani. Kwa nilipofikia nikikwambia kwamba sijawahi hata kumuona.
Yeah, sure.
Hivi imagine.
Najaribu kuimagine kwa sababu tayari wewe mwenyewe ni star sasa hivi.
Yeah, kila mtu ukimwambia hivi anaweza asiamini kwamba hujawahi onana naye. Kuna watu huko nje wanaamini kwamba watu tunaongea au tunafanyaje, lakini imagine sijawahi hata kumuona.
No.
Kuna namna wamejitengenezea, kuna thamani wamejiwekea, ni ngumu sana.
Una appreciate hivyo walivyo hicho walichokiweka?
Sana sana.
Okay.
Yaani naweza nikasema ni kitu kizuri. Ukiongelea mpaka sasa hivi tukiongelea mastaa wale top, hawakuongea uongo, ni kweli. Yaani ukimuuliza mtu Elizabeth Michael anamjua, ukimuuliza Irene anamjua, ukimuuliza, lakini mtu unaweza kumuuliza mtu fulani hasimfahamu. Sisi wanatufahamu, unaweza nikasema at least sasa hivi watu wanabana CD, wanafanyeje, wanafanyeje, kitu ambacho kinatupunguzia heshima.
Yeah, sure.
Hatujui thamani yetu.
Okay.
Waigizaji wa sasa hivi, sisi kwa mtazamo wangu, sijui watu wengine wanaona nini, ila tumekuwa sijui, yani tumekuwa cheap sana.
Sure. Cheap, yani mnajiweka cheap manake.
Thamani haionekani.
Sisi thamani inaanzia ndani. Wewe mwenyewe jitengenezee.
Yaani kwamba wewe mgumu kuonekana.
Na hiyo iongelewe tu kwenye kuonekana.
Lakini yeah, sure.
Kuna vitu vingi sana tunazingua.
Oh.
Vingi sana mpaka tunaonekana kawaida.
Oh.
Taja viwili basi.
Yaani Violet anaweza kuwa mchambuzi mzuri eh? Tukianzisha shindano la maigizo tukamweka wewe mchambuzi au akae kwenye wachambuzi au kuna namna umeongea kutoka moyoni, yani kuna namna yani nimekugusa, mimi nimependa yani.
Achambue Bongo Movie.
Niliona ile clip ya Ndaro, kusema kweli niliguswa kwa sababu ni kitu ambacho kipo.
Yeah.
Yaani ukiongelea waigizaji wa sasa hivi, bado tuna ile top ya watu ambao walitengenezwaga miaka kadhaa huko nyuma.
Yeah. Yeah, sure.
Kwani tusiwe sisi? Tena hii changamoto kwenye uigizaji ndo sana.
Okay.
Ukiongelea kwenye muziki huku, kuna watu ambao wameibuka tunawafahamu.
Yeah, sure.
Na pia unaona value yao ni kubwa.
Yeah.
Why sisi?
Kingine popa hapo hapo nijazilizia hapo.
Ehe.
Mimi niko na dili na haya makampuni, sitayataja kwa sababu ya branding, lakini kuna makampuni mengi hapa sana nchini Tanzania ambayo mimi na dili nayo, na kama yananisikia yanisikilize tu. Sisi tunataka kukuza industry yetu.
Ndio.
Tuna waigizaji dunia ambao wanafanya vizuri, yani sio vizuri kawaida, wanafanya vizuri sana.
Bongo Movie.
Yani jamii nzima ukiwaambia Violet wanamfahamu, ukiwaambia Mdeme wanamfahamu, ukiwaambia Irene wanamfahamu. Why kampuni isije kama kweli tuna support vipaji, isije kampa ambassador Irene?
Kabisa.
Why ichukue zile milioni 50 peleke kwa Irene Uwoya?
Wow.
Yaani mimi sikatai na wala sikatai mafanikio ya kwamba Irene kupelekewa milioni 50. Lakini kama tuko kwenye kusupport na tunaamini process, kuna namna ambavyo inabidi haya makampuni yaje na inawezekana serikali iingilie. Sisi tunaomba pia serikali, yani mjaribu kuthamini vitu vyetu. Kuna makampuni ya serikali, si ndio? Yapo mengi sana, kuna TANESCO, kuna nini, yani yapo mengi ambayo tunaweza tukayataja. Wakija kupa ambassador, hicho ninachokisema wewe ya kupandisha value ni mojawapo pia kuwatengenezea pesa nyingi ambazo zinaweza kuwafanya wewe sasa uwe variable kubwa, kwa sababu ukipewa milioni labda bilioni 1 na kampuni fulani, ni rahisi kuchukua mpira wa milioni 200, ambapo wewe mpaka sasa hivi maana yake wewe mambo yako yote yanakuwa very cheap. Kwa hiyo makampuni pia kama ananisikia bwana, big time inabidi msupport kwenye hilo, vipaji mvisupport kama alivyosema Violet, na twende mbali zaidi.
On time.
Ukipita, nilikuwa nakuja hapo hapo, yani nachorudi ni swali. Ukipita kwenye mabango sasa, vile ambavyo umeondoka mjini alafu namkuta mtu mwingine ndo amesimama pale kwenye bango la pale Mwenge ndo anatangaza kitu fulani, tena yawezekana hata wewe mwenyewe humjui. Wewe una feel vipi moyoni? Na unaona pale mshindo alioupiga, unaona ukara hela nyingi sana. Ukiangalia kampuni nimempa hela nyingi sana.
Kusema kweli, kama mtu ambaye unafanya kazi, naweza nikasema na impact kidogo.
Yeah, sio kidogo, kubwa.
Japo hata ikiwa
Sisi tunaamini ni kubwa Violet.
kuna namna naweza nikaelimisha mtu, nikamburudisha, nikambadilisha.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo sometimes unaweza kufikiria kwa nini nisiwe mimi? Kwa nini hiyo ni lazima, lakini wakati wa Mungu naamini kuna wakati itafika, tuendelee tu kujitengenezea brand, maybe huko mbele mtu atakuwa ataacha sasa kumfikiria mtu mwingine, atanifikiria mimi. Unajua ni vile vile kwenye naweza nikasema ni vile vile mtu ukiwa na hela lazima uwe na 10,000 mtu akupe 20,000. Kwa hiyo tujitahidi kujinyanyua nyanyua.
Yeah, sure.
I think Mungu atabariki inshallah, kuna siku watatuona na sisi.
Yeah, sure.
Lakini unakuta sio tu hata wao wawekezaji, hata media. Sometimes unakuta media ambazo zina support ni wachache sana.
Yeah, sure. Yeah. Yeah.
Mtu unaamka asubuhi unakuta Kapostiwa mtu ambaye unaona kabisa Mungu Baba.
Sure. Yaani mimi wameshindwa hata kunitengenezea story.
Ishapita.
Eti kwa nini mbona nafanya kitu watu no, sasa hatuwezi kulazimisha watu waone.
Sure.
Hata tulivyoanza dunia hatukulazimisha.
Mtu aone.
Ya kazi tulifanya wataona wana tabia ya kuambizana. Kwamba kwa nini tufanye kitu fulani? Kwa nini tusiwatafute watu fulani? So kuna wakati utafika na sisi inshallah.
Sure. Popa tumepigwa eh? Sasa cha kufanya Popa, inabidi kila baada ya wiki tu tunaposti mtu mmoja kutoka dunia, yani tunamtafutia story tu, yani ni mradi.
Pazito sana.
Labda tunaweza tukaamka Irene, huyu ndiye Irene, tunatafuta point ya kwenda naye.
Na story ya kumzungumzia.
Sisi bwana tukiri kwanza hapa na sisi, yani kabla ya yote tunaweza tukawa wa kwanza kusema yawezekana tulitaka interview yenu nyie kabla hata ya mtu yoyote, kwa sababu nakumbuka nini, wakati mnaingia episode ya pili, mimi nilikuwa ndo show ya Hot Weekend iko moto kabisa. Unajua sasa hivi ndo tumeianza tena mwaka huu, lakini ilikuwa ishakufa kwa sababu wengi sana tuliondoka. Kilichotokea ni kwamba wakati nyewe nawatafuta kulitokea vitu vingi sana. Mara nikapata ajali mimi mwenyewe, nikawa nimekaa nje sana ya game, baadaye nikarudi tena shuleni kusoma chuo, I mean.
Yeah.
Kwa hiyo muda wote ule nikawa sijapata tena kuwaita dunia. Kwa hiyo mimi nikawa naumia, da. Naona dunia leo wako media hii, dunia wako huko, na siwezi hata kuwapigia simu nikamwambia njoeni kwa sababu nitakuwa sipo tena. So naweza nikasema moja ya watu ambao walipenda dunia, character zao nyewe wenyewe wote, I think mimi ni namba moja naweza nikasema. Na ni shabiki yenu.
Asante.
Yaani hapa naongea kama shabiki, si tu mtangazaji.
Asante.
Napenda sana kazi zenu by the way.
Asante sana.
Nashukuru.
Yeah, sasa okay.
Hapo mimi sorry, sijasemea media sijui nini.
Sure.
Nimetolea tu mfano.
Yeah, nimeelewa.
Unakuta kusupport sometimes unaona yani kama mfano nimepata tunzo, kuna baadhi ya media ziliposti, nyingine unaona, lakini kwa wenzetu huko wanajaribu kusupport sana.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Jamani nimeona hiki, nimeona, inaweza ikatusaidia pia kuongeza uthamani.
Yeah. Na hawa waigizaji pia nadhani. Yaani mwisho wa siku wewe Violet akikuposti Irene Uwoya aka appreciate Wema Sepetu aka appreciate nani.
Yeah.
Yaani ni kitu kizuri. Kwa hiyo nadhani pia yeah, sisi kama Watanzania tusapotiane bwana.
Inasaidia.
Kabisa.
Yaani ukiona kuna mtu anapiga hatua, hebu mpushe aende mbele zaidi, usimshushe chini tena. Tutakutofasiri labda hutaki akufikie. Sisi tutatofasiri hivyo. Sawa, sasa Violet, wakati wa kwenda kumalizia kabisa, tuko mwishoni mwa kumalizia malizia, tumuite meneja hapa tumweke kikangoni. Tunataka neno kwa mashabiki ambao wanakusikiliza muda huu. Lakini pia ungeweza kuambia nini kama vijana wapambanaji wanaotusikiliza kwenye kijiwe cha Masera ambacho mademu pia wanaruhusiwa kuingia, unawaambia nini kitu ambacho kama wasikilizaji?
Kwanza kabisa kwa mashabiki zetu wa dunia, tunawapenda sana, always wanatusupport kuanzia Dunia season 1 mpaka hapa tulipofikia.
Okay. Yeah. Yeah.
Yaani support zao ni kubwa, tunaona. Yaani kama kuna watu ambao mimi nawapenda ni mashabiki zangu.
Okay.
Nawapenda mno kwa sababu wananisupport sana. Yeah. Cha pili kwa vijana, tupambane.
Okay.
Leo yetu tunaijua ila kesho yetu hatuijui. Kwa hiyo Mungu ndo kila kitu.
Yeah, sure. Yeah.
Kama unaamini kwenye jambo, fanya.
Okay.
Yeah, wewe fanya. Kuna wakati itafika kila kitu kitafunguka.
Mweko.
Milango itafunguka.
Yeah.
Burudani bwana, entertainment. Kuna muda tu anadanganyana bwana, inabidi kwanza uende kidogo kwa nanulia kusafishe.
Ukajioshe bwana, ukaoge baharini.
Mwe kuingiwa na shetani huyu akataka kukupeleka kuoga baharini. Kwa bwana Violet, nenda baharini, pita huku, vunja nazi, yani mambo hayo vipi?
Pite njia panda.
Ushawahi kujitaka kujihusisha?
Hapana.
Hapana.
Mimi sijawahi kusema kweli. Yaani sijawahi.
Oh.
Huwa naamini Mungu. Hata mganga mwenyewe kuna wakati anamuombaga Mungu afungue wateja wake wananiliwa.
Sure.
Kwa hiyo mimi naamini Mungu ndo kila kitu.
Sure.
Yeah.
Hongera sana Mdeme. Mashabiki wanakusikiliza hapa.
Mimi kwanza nichangie kidogo kwenye upande wa hili swali ambalo ulikuwa umemuuliza Vai kuhusiana na wasanii wa zamani na sisi wa sasa hivi ambao labda tunaweza tukasema tumefahamika kupitia YouTube.
Wa Violet. Yeah, sure. Yeah. Yeah, sure.
Mimi pia na mawazo yangu kupitia hilo hilo. Yaani ipo hivi, zamani tulivyokuwa tuna hustle,
Okay.
kazi zilikuwa zinaenda sehemu moja au ikizidi sehemu mbili.
Okay.
Lakini hiyo hiyo sehemu moja, kimfano labda au wasanii mnaowazungumzia leo wakubwa ambao walikuwa wanaonekana kwenye TV, kazi zao zilikuwa zinaonekana kwa mfano ni Steps.
Sure. Yeah.
Lakini hiyo Steps hakuna msanii mwingine mdogo, kimfano labda tuseme hata tumtolee tu mfano labda alikuwa Baba Asma, ana uwezo wa kutengeneza kazi zake nzuri, alikuwa anaweza kuipeleka pale Steps ikaonekana.
Sure. Steps.
Yaani watakaoonekana ni wale wale, labda MJB, labda Kanumba.
Wale wa.
Kwa hiyo ilikuwa kuna ulazima wa watu wale kuwajua na kuwafuatilia kwa ukaribu na kuwaona wao ni wanathamani.
Sure.
Sijui umenielewa vizuri?
Nakupata.
Lakini utofauti wa zamani na sasa hivi, sasa hivi YouTube imempa kila mtu nafasi.
Katazame.
Sijui umenielewa vizuri?
Fanya
Shindo wewe.
Kwa hiyo kuna Vai, kuna Mdeme, kuna nani, inawezekana labda sisi wote sio dunia tu.
unavyoweza
Sijui kuna nini, kuna nini na nyingine kibao. Kwa hiyo mtu ana hiari yake.
Sure.
Anaweza leo akaangalia dunia kidogo, kesho akaangalia ile kidogo, kesho kutwa, sijui umenielewa vizuri? Kwa hiyo kumjaza mtu vizuri kama sisi tulivyokuwa tunafanya kwa wasanii, mfano kama kina Elizabeth Michael, yani na sasa hivi inakuwa ni tofauti. Sijui umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Ila sasa kwenye hilo swala alilozungumzia huyu la support kwa watu, kimfano ambao tumeenda kidogo, kama tutasapotiwa kama walivyokuwa wanafanywa wao wenzetu huko nyuma, tunaweza tukafika mbali kuliko hata wao.
Sure. Kitu kizuri sana.
sana. Afu kupitia movie ya dunia hii, hebu mshauri chochote Baba Asma.
Yeah.
Sababu ni mfanyakazi wake pia.
Mimi sio kumshauri. Yani mi labda ni
Mkubwa ashauriwi, anakumbushwa.
Basi mkumbushe chochote.
yani mi naijua vizuri akili yake au uwezo wake.
Ndio.
Mi nachotaka kumwambia, yani pale alipolegeza akaze,
Okay.
kwa
Ambao naona
Anazidi kukaza.
sababu navyoona mimi tulitakiwa tuwe zaidi ya hapa tulipo.
na naona sehemu gani sana sana ndo kalegeza.
Sio kama ipo, kama nimesema.
Kama itakuwepo.
Lazima sitakuwa naiona.
Sijaiona. Ila kama kuna sehemu kalegeza tukaze, kwa sababu naona tuna uwezo wa kwenda zaidi ya hapa. Ni hivyo.
Unajua Popa anachokimaanisha Mdeme. Unajua ukutana na mtu anakuambia yani wewe, sikuoni hapa, yani kuna maisha tu anakuambia ukiwa umekaa labda anakuambia yani wewe mwanangu wewe, wewe sikuoni. Yani anaona uwezo wako ni mkubwa. Alafu kuna time anaona kama kumbe watu tunadanganywa.
Au kupaswa uwe hapa.
Yani hiyo ni unajua tunadanganywa. Pale ulipo ndo una deserve.
Kweli.
Lakini mtu anakuambia tu ustahili hapa, yani anakuona ile ni uongo tu.
Yeah.
Yani pale ulipo ndo unastahili, kilichobaki ni process ziende.
Sahihi.
Ni kweli.
Nikiwa sijamaliza, by the way tulikuwa tunamalizia lakini nimekumbuka kitu. Kuna shabiki hapa ametuma, nikaona nisisome kama ilivyo, by the way tuilegeze kidogo. Ukaribu wako wewe na Manyanya kwenye kuigiza, lakini pia kwenye muda mwingi sana tunaona mkiwa wote hata location wapi, yani mmekuwa mkisupport muda mwingi. Ule muda ambao mnaotumia kuwa naye, hakuna namna ambao labda unaharibu mahusiano yenu kwa upande wako na kwa upande wake yeye.
Hapana.
Kweli?
Yeah, yes, kwa sababu ni kazi. Hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati yetu.
Okay.
Ni kazi, na uzuri watu ambao tuko nao kwenye mahusiano wanaelewa hiyo situation.
Okay. Labda unakuwepo hata location kuona mnawaalika labda siku ya kushoot labda location na kuwepo mpenzi wako na kuwepo mpenzi wake sometimes.
Wafanyeje sasa?
Asikuona anachokifanya mpenzi au?
Waone nini?
Kufanya uaminifu au?
Wivu sasa. Hivi unajua sisi tunapata tabu. Yaani imagine sisi tuliokaa hapa tunahoji tu niko huku. Violet upo kule. Lakini baadaye unaweza kuona yuko anaangalia YouTube hapa anaangalia. Unasikia mbona ulikuwa unamuuliza maswali kama yale ulikuwa unataka nini? Bado hizo sisi tunakutana nazo watangazaji. Je, wewe ambao unaenda kulala kwenye kifua cha mtu?
No. Hapana, naweza nikasema mtu nilikopo naye ni muelewa sana, ndio maana imetusaidia. Hata kwa Manyanya pia naweza nikasema mwanamke wake ni muelewa sana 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 sana.
Okay. Okay.
Hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Kwa watu ambao wanatujua nyuma ya kamera, haiwapi shida.
Sure.
Wanaamini kwa kusikia.
Sema bwana, hiyo nimeipenda. Hivi unajua kazi ya uigizaji ni ngumu. Yaani sio ngumu ngumu kidogo. Hatukatishe tamaa ule tusikiliza, yaani kwamba eti kazi haina ni ngumu. Yaani kama mimi.
Sasa ugumu uko wapi?
Yaani let's say mimi ndo Manyanya. Naigiza si, ila sasa ndo yale yale. Si unakuta kamera nyingi, maelekezo mengi.
Sasa
Changamoto ndo hiyo sasa.
Kuna baada ya hapo.
nyuma ya kamera watu ni wengi.
Sasa kila mtu anaelekea kwake.
Na simu zipo.
Yaani kwa imagine pale kuna mtu kashika light, mtu kashika huko.
Kwani akishatoka hapo hamna mawasiliano?
Hao ni mambo ya wasanii wa muziki. Hawa wameshikilia maadili bwana.
Hamna, afu mimi nachoamini kama ni mwanamke au mwanaume, kuna mwanaume anaenda tu, yani kuna mwanamke ambaye anaenda tu kazini, labda ni anafanya kazi pharmacy, lakini bado kama yani ni akili ya mtu tu kutulia.
Yeah, sure. Yeah.
Alafu Vai wewe ulichosahau hapo, yani sisi tunaanzaga na dua na tunamaliza na dua.
Kweli?
Sasa kuna ile kauli za ndo ile ibilisi alinipanda kichwani sana ningefanya.
Kwamba ngoja, yaani mkiwa mnashoot kwamba
Sisi tunaanzaga na dua tunamaliza.
Hiyo si principle hata nyinyi hamfanyi.
Yaani hiyo ni kawaida.
Ni kweli kabisa.
mnaanza na, yaani mnaanza kusali.
Mnamtanguliza Mungu.
Lazima tuombe kwanza.
Bana, hao wametushinda tabia. Ngoja, inabidi tuongee na Baba Asma. Siku moja twende kule bwana, twende kambi yao.
Kila mtu kwa imani yake.
Yaani twende tu bwana. Sisi unajua kuna namna mnatushawishi yani.
Basi watualike siku moja, watualike siku moja.
Tamani.
Tunajialika, yani mambo mengine kujialika bwana.
Au tujialike wenyewe.
Sisi tuongee na Baba Asma tujialike.
Karibuni.
Sisi tumependa. Yaani kuna ka lifestyle hivi mnakaishi yani da.
Hapo sisi tu waigizaji hapo, tupe ka kipengele ka utangazaji mle.
Na yani na kwenye maombi yenu na kuna muda kabisa wa sadaka.
Maripota wa dunia. Afu wewe bwana wewe popo.
Au nimemwelewa, yani anachomaanisha yeye kwamba tukimaliza dua atakula, kula utakula. Karibu.
Popa na kula ni vitu hapa na hapa. Irene,
Jamani.
Be.
mashabiki wanakusikiliza wengi mno, wanakupenda sana kwenye ile karakta yako ambayo unacheza wewe pamoja na Modesta. Kipi unawaambia?
Pamoja na Mdeme, sio Modesta.
Unaona sasa yeye pamoja na Mdeme mnanichanganya sasa hapo.
Mi ninachoweza kuambia mashabiki zangu, ninawapenda sana. Na najua wanatuulizia sana kwenye season 2.
Okay.
Karibia tunaingia.
Okay.
Kwa hiyo wawe watulivu, tunawapenda sana, mambo mazuri yanakuja.
Na mmeimiss season ni wangu.
Yeah, tumeimisi. Unajua ukishazoea kufanya kazi kwa kukaa hivi inakuwa changamoto.
Safi sana.
Kwani wewe hujatumisi?
Okay. Mimi mwenyewe bwana nimewamiss bwana, yani kuona bwana da.
Kwa ile season 2 hamjashiriki hata episode moja.
Kwanza
Ya bado.
Bado
Bado
Bado.
hatujaingia.
Na ipo 28 sasa hivi.
kitu kizuri kinafichwa.
Ya. Ni kweli.
Lakini kitu kizuri ndo ya kasema huyu kaniwahi.
Kamaliza.
Kitu kizuri kinafichwa.
Yeah.
Bwana sisi tuwashukuru sana. Kwanza imagine, unajua tumetumia masaa mangapi? Masaa mawili. Yaani interview imechukua masaa mawili.
Mawili.
Kwa maana ni kiasi gani tumepiga story nyingi sana. Alafu sisi watu tufanye interview.
Na bado hazijaisha sasa.
Sisi bwana, sisi watu tufanye interview, sisi watu tunapiga zetu story. Yaani ni kakijiwe.
Sawa sawa.
Yaani hatuja hapa eti kama ni kikangoni sasa kwamba swali kwa swali. Sisi ni story tu share kama ambavyo tunashare na wengine, tu inspire, tupige story. Kwa hiyo sisi tuwashukuru sana kwa kuja kwenu. Msikilizaji ameenjoy, wana maswali mengi lakini muda ndio unatutupa. Kwa hiyo haya maswali mengine jamani, dunia wakija wengine, maana dunia wengine tutawaalika.
Yeah.
Tutaomba tu haya maswali mkiona kuna kitu kimepandishwa Vaileth hivi ujue tuliyauliza haya siku hii.
Sawa.
Wanauliza maswali mengi sana.